Sikiliza Mheshimiwa, si mwingine rais wetu wa awamu ya tano, rais wa awamu ya tano anayekwenda kwa kauli ya hapa kazi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu zangu wa Tanzania, nilikuwa nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Na katika haya niliona lazima niseme ukweli, ili kusudi ukweli huu ubaki kuwa ukweli. Nataka niwaambie Watanzania, mimi nachukia sana watu wanaopiga dili. Na ndio maana kuna wakati mpiga dili kaguo kalikuwa kakimbana kidogo, ni lazima atupe. Ya, kuna watu wengine ni mateso kweli kweli. Sasa nasema katika serikali ninayoiongoza mimi, ukijijua kama una shati linakubana, suruali inakubana, ni heri uiweke, kwa sababu huku tunapoelekea hata kama inakubana, ipo siku ni lazima itakutosha tu. Nchi hii lazima tuambizane ukweli. Usipokuja wewe utakuwa ni jipu. Mama Magufuli, asante sana, niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki mno. Kuna wakati huwa nakaa kabisa ninasema sijui Pilipili nimteua hata awe mkuu wa mkoa, lakini sasa Pilipili nikimteua mkuu wa mkoa, baada ya kufanya majukumu watu wanaenda ofisini, atakuwa anawachekesha tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru na niseme asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee na moyo huo huo. Baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mzee Kitila Mkumbo, wewe ni wa tofauti sana, japo sijakuona. Inawezekana unafanya maombi kimoyomoyo. Roho nyingine nakwambia nenda, roho nyingine nasema usiende. Isikilize hiyo ya roho ya kwenda. Mimi najua Mzee Kitila Mkumbo, wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi niseme tu Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamani, mimi nimemaliza, lakini naomba nimtambulishe alionifanya organization mpaka mimi nikafika hapa. Mimi ni